Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 21 kifungu cha kwanza na cha pili vinaniruhusu. Pia katiba ya Chama cha Wananchi CUF toleo la 2019 ibara ya 11 kifungu cha 3 vinanipa kibali. Kwa nini nimeamua kuomba ridhaa chama changu kinipe nafasi ya kuwa mgombea wa urais? Mungu anaitafuta nchi. Mungu anaitafuta Tanzania. Watanzania wanaitafuta nchi. Tunaitafuta nchi yetu kwa maana Mungu alitutenga. Akasema Tanzania ni nchi ya makimbilio. Wale wanaosoma Biblia wataona inaandikwa Edom. Iko wapi Tanzania ambayo ni nchi ya makimbilio? Tunaitafuta Tanzania. Tanzania tunayotafuta ni ile kiongozi alikuwa Nyerere, ilipopata uhuru tu nchi zingine zilisaidiwa za Afrika kupata uhuru wake. Mfano, rais wa Msumbiji Samora Machel alikuja mpaka Mbeya, kambi yake iko pale kata ya Yela. Na kwa kumwenzi huyo mpigania uhuru, shule imefunguliwa pale, sekondari inaitwa Samora. Mwingine mfano wa pili tu, Rais Mandela wa Afrika Kusini na wenzie wengi. Na kumwenzi Rais Mandela wamempa na barabara zinaitwa barabara ya Mandela. Kienda Dar es Salaam kule unasikia barabara ya Mandela. Tulijulikana wapole, wenye furaha, lakini sasa sivyo. Matukio ya wasiojulikana yameshamiri mno katika nchi yetu ya Tanzania. Na sisi Watanzania tunapokuwa na jambo letu la pamoja tunaweka tofauti. Watanzania wenye nia ya dhati ya kuipenda nchi yake, tunaweka tofauti zetu za kivyama, tunakamata jambo letu tunalipeleka na kulisukuma kwa pamoja. Na ndicho ambacho nimekiona katika moyo wa Watanzania, ya kwamba hawawezi kuangalia chama ni nani amesimama, lakini wataangalia ule moyo wa yule mtu aliyesimama kwa ajili ya kutaka kuomba ridhaa ya kuikomboa Tanzania, ndio watakayempa nafasi.